Nyota wa Azam FC Feisal Salum Abdallah Feitoto amemfunika star wa Young Africans Stephen Aziz Ki kwa upachikaji wa mabao katika ligi kuu ya Tanzania Bara. Aziz Ki aliyekuwa anaongoza kwa muda mrefu na mabao 10 amepitwa na Feisal Salum ambaye amefikisha mabao 11 msimu huu baada ya kufunga mabao mawili wakati timu hiyo ya matajiri wa jiji la Dar es Salaam ikiibuka na ushindi wa bao 4-1 dhidi ya Dodoma Jiji. Feisal alifunga mabao hayo dakika 62 na dakika 64 huku mengine katika mchezo huo yakifungwa na Ayubu Lyanga na winga Kipre Junior, wakati lile la Dodoma Jiji likifungwa kwa mkwaju wa penalti dakika 84 na nyota wao wa timu hiyo Emmanuel Martin. Msimu huu umekuwa bora kwa zaidi kwa Feisal Salum Abdallah tofauti na alivyokuwa Young Africans kwa misimu miwili iliyopita, kwani hajawahi kufikisha mabao zaidi ya 7 kwa msimu. Msimu huu, msimu 2021-2022 akiwa na Young Africans alicheza dakika 2044 katika michezo 26 kati ya 30 ya ligi kuu ya bara ambapo alifunga mabao 6 na kuchangia mabao 4 kwa maana ya assist, huku msimu uliofuata alifunga mabao 6 tofauti na sasa alipofunga mabao 11 akiwa na Azam FC. Unaweza ukawa ni msimu bora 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 kwa Feisal Salum Abdallah akiwa sasa anaongoza safu ya ufungaji wa ligi kuu ya Tanzania Bara mbele ya Stephen Aziz Ki ambaye kwa sasa Azam wanawazidi Young Africans kwa idadi ya michezo ya kucheza katika ligi kuu ya Tanzania Bara, huko pia Azam akifikisha pointi 43 sawa na Young Africans ambao wanashikilia kileleni pale wakiwa na pointi 43, tofauti ikiwa ni magoli ya kufunga na kufungwa. Azam wanayo 30, Young Africans wanayo 31. Baada ya hapo Young Africans kufuzu hatua ya robo finali, kituo kinachofuata ni kwenye michezo ya ligi kuu ya Tanzania Bara. Je, Stephen Aziz Ki atafanikiwa kumshusha kwa mara nyingine tena Zanzibar Finest Feisal Salum Abdallah katika kiwango bora sana leo akitupia mabao mawili kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji?